Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Toba ni nini? Ezekieli 18:30, nitawahukumu ee nyumba ya Israeli, kila moja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, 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 geukeni, geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Wagalatia 5:19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati, msherati atubu; usherati tubu, la sivyo utachomeka milele. Uchafu, ufisadi, tubu. Ibada ya sanamu, tubu. Uchawi, tubu. Uadui, ugomvi, tubu. Hasira, wivu, fitina, faraka, tubu. Usda, ulevi, tubu. Ulafi, tubu. Halafu mwamini Yesu, damu ya Yesu ikuoshe. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tubu, geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya. Mwamini Yesu Kristo, umwamini Yesu Kristo. Tubu malaya, tubu usherati, tubu uzinzi, chuki, mafarakano. Mungu anakuambia wachana nazo, wachana nazo. Weka imani kwa damu ya Yesu Kristo, weka imani kwa damu ya Yesu Kristo. Dhambi lazima ioshwe, dhambi lazima ioshwe. Ndio maana mimi na wewe tunamhitaji Yesu Kristo ili dhambi iondolewe. Lazima utubu, lazima ukiri dhambi zako, damu ya Yesu ioshe. Mungu anataka toba. Mungu anasema kwa neno lake, Warumi 2 mstari wake ni wa 9, dhiki na shida, dhiki na shida juu ya kila nafsi, juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwara na Myunani pia. Mungu anasema kwa mlevi kutakuwa na dhiki, kwa msherati kutakuwa na dhiki na shida, kwa mwenye matusi kutakuwa na dhiki na shida. Yeyote ambaye anaishi maisha maovu, hii ni assurance kwamba mwisho wako si mzuri. Tubu. Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mungu anakuambia utubu. Mbele yako kuna dhiki, mbele yako kuna shida, utubu, umwamini Yesu Kristo, dhambi zako zioshwe. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Unafanya nini kwa dhambi? Ondoka kupitia toba na imani, toba na imani. Yesu ashatolewa, Yesu ashatolewa. Ni wewe ugeuke,